Ni adhimisho la mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye insha Allah tarehe 19 siku ya Jumamosi ndiyo kilele chake. Tarehe 19 March 2021, Jaji Mkuu wa nchi Profesa Ibrahim Juma alimwapisha Rais Samia kuwa rais wa Jamhuri, rais wa taifa hili. Jumamosi anatimiza mwaka mmoja. Kwa sasa ndiye rais pekee mwanamke Afrika aliyepo madarakani na ni wa pili katika historia ya Mwafrika mwanamke kuwa head of state. Wako marais wengi wanawake Afrika wanaongoza taasisi mbalimbali, lakini sio mkuu wa dola. Unajua kuna serikali afu kuna dola, eh? Wengi mnashindwa kutofautisha. Unaweza ukawa unaongoza serikali haina dola. Huyu ni mkuu wa serikali afu mkuu wa dola. Ili dola lazima muelewe dola ni nini. Dola maana yake ni pamoja na majeshi yote, yeye ndo chief of command. Ukimuona pale kafunga kavaa mtandio wake ukadhani mtu tu, hapana, yule anaongoza dola. Akisema twende twende, akisema kaa kaa. Mwanamke Mtanzania hatuwezi kuona amekaa mwaka mzima alafu club kubwa kama hii ya watu haifanyi jambo kwa ajili yake. Haiwezekani. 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 Sisi Yanga, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hii ni klabu ya watu, lazima ishughulike na majambo ya watu. Kwa hiyo Jumamosi ni kilele cha mwaka mmoja wa rais mpendwa wa nchi, amiri jeshi mkuu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Shughuli yake itaanza siku ya Ijumaa. Ijumaa, Hospitali ya Taifa Muhimbili, wanachama na washabiki wa Yanga wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, tukutane pale kwenye benki ya damu. Lazima tuonyeshe kwa vitendo furaha yetu ya anniversary ya mwaka mmoja wa mama kwa kuchangia benki ya damu ya Muhimbili. Na kwa wale watu 200 wa mwanzo tutawapa zawadi ya jezi kila mmoja watakaokuja pale wana Yanga. Mtu mwingine ukija na ukawahi ukawa watatu au wanne na wewe sio mwana Yanga, tutafurahi na jezi utapewa tena, kwa sababu wewe utakuwa umekuja kwa ajili ya kutaka jezi ya Mayele na jina tutaliandika.
Tutampa jezi
Tunafanya hii jambo kwa raha na hatulifanyi kwa Yanga Dar es Salaam tu, all over the country. Wanachama wetu wote wa mikoani, jikusanyeni, tengenezeni ka organization fulani hivi kupitia matawi yenu. Siku ya Ijumaa twende katika hospitali za rufaa au za wilaya au za mikoa kuchangia damu. Kuna watu wengi wanapoteza maisha kwa kukosa damu. Tumsaidie rais wetu. Haya mengine yako ndani ya uwezo wetu. Sio kila jambo rais atafanya au serikali itafanya, mengine ni yetu. Sisi tumepewa hizi fursa ni kwa niaba ya watu. Unapokuwa kiongozi wa klabu hii, unapokuwa msemaji au afisa habari au mwenyekiti au CEO, maana yake upo kwa niaba ya watu. Watu hawa wana changamoto zao. Sasa tusiwachie serikali kila changamoto ni ya serikali. Hili la damu ni letu, tunao uwezo wa kulifanya. Na wasii na waomba wanayanga, siku ya Ijumaa twendeni kwa Dar es Salaam, hospitali ya Taifa Muhimbili, Lakini kwa mikoani, sehemu mbalimbali, twendeni katika hospitali kuchangia damu, kumsupport rais wa nchi, kuonyesha rais wa nchi tunakusupport, aone kwa vitendo. Jumamosi, siku ya kilele, asubuhi saa 2, wanayanga wa Dar es Salaam matawi yote.